Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele. Unaweza kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Kama mataifa mengine duniani. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao, mkuu wa WHO barani Afrika Daktari Matshidiso Moeti amesema Tanzania inatakiwa kutumia mwanya wa upatikanaji wa chanjo kwa faida ya wananchi na kanda nzima ya Afrika Mashariki. Munira Hussein anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao, kiongozi huyo wa WHO kanda ya Afrika, Dr. Moeti, amesema kuwa Tanzania inatakiwa kutumia mwanya wa upatikanaji wa chanjo ya Corona kwa faida ya wananchi wa Tanzania na kanda ya Afrika Mashariki kwa ujumla.
We are re-initiating our communication at the highest level of leadership and offering our support as we have done throughout the situation and working in collaboration with Tanzania for the sake of the people of the country, for the sake of the neighboring countries, and as well for the sake of the world.
Tumeanza kuwasiliana upya na ngazi za juu za uongozi na tunatoa mchango wetu kama ilivyokuwa hapo mwanzo, na tunataka kushirikiana na Tanzania kwa niaba ya watu wa Tanzania, nchi jirani na dunia kwa ujumla. Sehemu ya mawasiliano yetu na Tanzania ni kukumbusha serikali kuwa hii ni sehemu ya makubaliano ya kanuni za afya za kimataifa ambapo nchi wanachama wamekubali kwa pamoja kuzuia kusambaa kwa magonjwa.
What part of our communication has been to remind government that it is a signatory of the international health regulations in which states parties or member states have accepted to work collectively to prevent the international spread of disease.
Aidha, WHO inasema kuwa imekuwa ikitoa mchango na kuwasiliana na serikali ya Tanzania kuanzia mwanzo wa janga hili la Corona hadi sasa. Shirika hilo pia limesisitiza Watanzania kuvaa barakoa, huku likiitaka mamlaka kutoa takwimu za mwenendo wa Corona nchini Tanzania ili iwe rahisi katika kupambana na kuzuia maambukizi mapya.
One of the actions there is to share information about any case of occurring of any epidemic prone disease, and we have reminded, I have in writing, reminded the government of their being part of this global club and therefore of their obligation to respond in this way.
Moja ya makubaliano ya wanachama ni kutoa takwimu za mwenendo wa ugonjwa. Nimewakumbusha serikali ya Tanzania na ninayo kumbukumbu kwa maandishi kuwa wao ni sehemu ya wanachama hao, hivyo wanatakiwa kuitikia wito huu.
It is our hope that our communications, especially the reinstated communication about the vaccine, to then, more definitively ensure that the virus is not circulating in the countries.
Tuna imani kuwa mawasiliano yetu kuhusu chanjo yatazingatiwa ili kukabili maambukizi ya virusi.
Hapo jana Rais wa Tanzania John Magufuli aliitaka Wizara ya Afya nchini humo kutokukimbilia chanjo ya Corona bila kufanya utafiti wa kutosha. Alisisitiza pia si kila chanjo ina umuhimu kwa Watanzania, hivyo wanapaswa kuwa makini na kujilinda. Tanzania haijatoa takwimu za mwenendo wa hali ya Corona nchini tangu mwaka jana mwezi Mei, jambo ambalo limekosolewa na taasisi mbalimbali za kimataifa. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Nam, shukrani kwake Munira Hussein. Lakini tukisalia huko huko katika masuala ya Corona nchini Tanzania, wakati mataifa mengi ulimwenguni yakisisitiza raia wake kuchukua tahadhari ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona, meya wa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wa kaskazini mwa Tanzania, Rajabu Juma amewataka wajumbe waliovaa barakoa katika kikao cha baraza la madiwani kuzivua kwa madai kwamba manispaa hiyo ipo salama. Kiongozi huyo wa kisiasa ametoa agizo hilo hii leo wakati wa ufunguzi wa kikao cha bajeti cha baraza hilo baada ya kuwataka waliovaa barakoa kusimama na kisha kutaka wavue. Meya huyo anasisitiza kwamba huenda barakoa hizo zikasababisha maambukizi kutokana tu na kwamba zimetoka nje ya taifa la Tanzania. Awali nilizungumza naye na aliweka bayana kwamba ni kweli alitoa agizo hilo.
Kweli kabisa, tunazungumza na Juma Raibu, mstahiki meya manispaa ya Moshi, na ni kweli leo kwenye baraza langu la kupitisha masuala mbalimbali ya kifedha kwa maana ya baraza la bajeti, ni kweli wako baadhi ya wananchi pamoja na waheshimiwa nimewaamrisha na wametekeleza kuvua barakoa, kwa sababu kwanza barakoa ule ulikuwa sio rafiki sana, lakini pia pili, mazingira ya hao watu waliovaa barakoa sio mazingira rafiki sana, na nimewaamrisha na wametekeleza, na baada ya kutekeleza walikiri kwamba na wao wamevaa tu kwa sababu ya kusikia rumors kutoka kwa watu mbalimbali wa nje ya nchi kwamba kuna corona, lakini nimewahoji na wamesema walivaa tu baada ya kusikia sehemu mbalimbali kama Kenya, Uganda na sehemu nyingine wanavaa, wao wamevaa kama tu fashion.
Na mstahiki meya, pengine unaposema kwamba uvaaji ule haukuwa rafiki na mazingira hayakuwa rafiki, unamaanisha nini hasa? Ile hali tunajua swala la kuvaa barakoa ni swala ambalo ni binafsi, sidhani kama kuna ukiukwaji wa sheria ama kwa nini uliona haikuwa katika mazingira rafiki?
Kwanza uvaaji wa barakoa tulipoelekezwa na hata na unafahamu kwamba kuna uvaaji wake, unavaa barakoa, mwingine anavaa chini ya kidevu, mwingine anavaa juu ya kidevu, mwingine anaivaa na kuivua, jambo ambalo sio protection tena, ni maambukizi. Na baada ya kuwauliza walisema tumefanya hivi, tulisikia huko nchi za wenzetu wanavaa na sio Sio kwamba tulivaa kwa labda tunahisi au tunaumwa. Kwa hiyo nikawaelekeza wazivue na wametekeleza hilo, na nimeendelea kuelekeza kwamba barakoa kwenye manispaa yangu ya Moshi wasiendelee kuzivaa kwa sababu zitapendezwa sana.
Mbali na wewe kupendezwa ama kutokupendezwa, tumeelekezwa watu kuchukua tahadhari ikiwemo ni pamoja na kuvaa barakoa pamoja na kutakasa mikono. Sasa ukisema hukupendezwa nalo na hautapendezwa nalo unamaanisha nini, Mstahiki Meya?
Mimi kama mstahiki meya, viko vyombo maalum vya kiserikali ambavyo vinaweza kutangaza kwamba kuna wagonjwa wangapi, kuna watu wangapi. Ndio maana nikaamua kuingilia kati hili jambo na kuelekeza kwamba kama mmevaa barakoa katika ofisi yangu, katika kikao changu, na barakoa hizo mmeziweka visivyo, nikawaelekeza maneno hayo kwamba vueni hizo barakoa, mko sehemu salama na tuendelee na kikao.
Naam. Lakini mtu mwingine angeweza kuwaza, kwa sababu ilikuwa ni kwenye mkusanyiko wa watu, kama wao wamesema walisikia, ungeweza kuwaambia tu namna ya kuzivaa, Mstahiki Meya, badala ya kuambia wazivue.
Hapana, hata baada ya kuwaambia wazivue wamefurahi sana na wameamini kwamba yale maneno ya corona ni rumors za watu mbalimbali, na wamekubaliana na mimi na wamesema sasa kuna nini kuvaa barakoa sasa ni basi, na wanachapa kazi kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano.
Msimamo wako kwenye suala la kuvaa barakoa kwa watu wa manispaa yako ni upi? Achilia mbali hao ambao waliingia katika mkutano wako wa baraza hilo la madiwani.
Mimi kwanza ni watoe hofu wananchi wenzangu wa manispaa ya Moshi, kwanza waendelee kuchapa kazi, mashule yaendelee kufanya kazi zao kawaida, vyuo na mkusanyiko wa watu mbalimbali. Tunachokiangalia zaidi hapa ni tamko la serikali maalum kwamba sasa hivi mnatakiwa mfanye moja tatu, lakini mpaka sasa halmashauri ya manispaa ya Moshi iko vizuri sana. Maambukizo ya virus ya corona wanaenda vizuri. Kwa hiyo nataka tu wananchi waendelee kuchapa kazi zao, waendelee kufanya biashara zao, na pale ambapo waziri wa mwenye dhamana anaweza kutoa tamko kwa ajili ya maambukizo hayo, lakini sio wananchi na watu wa nje kutuletea taharuki ili kutupelekea kutushusha katika uchapaji kazi wa manispaa ya Moshi na mkoa kwa ujumla.
Kwa maana hiyo watu bado wanaruhusiwa kujichukulia ulinzi binafsi wa kuvaa barakoa katika manispaa yako, ama ni tofauti mpaka tamko rasmi la serikali, Mheshimiwa Juma Raibu?
Mimi kwenye baraza langu nilielekeza hivyo kwamba madiwani asilimia kubwa walikuwa hawajavaa barakoa. Sasa hao wengine mmoja, wawili, watatu na wananchi wawili watatu wanavaa barakoa, jambo ambalo tunaamini hata hizo barakoa ukiangalia nyingi pale ni zile za nje ambazo tunaamini huenda zikawa ndio chanzo cha kuletea maambukizi katika maeneo yetu. Kwa hiyo nimeelekeza hivyo na ndio msimamo wangu kwamba precaution watazichukua, lakini sio kuvaa barakoa kwenye vikao kama hivyo na watu wengine hawajavaa, na barakoa zenyewe zile ambazo ni za nje ambazo tumeshazipiga vita sana, ambazo zinaweza kutuongezea maambukizi katika manispaa ya Moshi na wananchi kwa ujumla.
Lakini wananchi wanaruhusiwa. Unajua wengine walivyoona hivyo wakasema sasa wataogopa, hata kama wapo katika masoko, stendi, mizunguko tofauti, wataogopa kuvaa barakoa, lakini kwa maana hiyo wanaruhusiwa.
Mimi kwenye baraza langu nimekataza, huko kwingine wao wataendelea, lakini mimi kwenye baraza langu nimesema siwezi kuwa watu 98% hawana barakoa afu 2% wanavaa barakoa, jambo ambalo tunahisi hao ndio wale ambao wanatumika kutuletea chaos na kutuletea changamoto ambazo tunakuletea uoga katika manispaa yetu na vikao mbalimbali. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maelekezo ya leo ya baraza la madiwani.
Juma Raibu Juma, meya wa manispaa ya Moshi, akihitimisha mazungumzo na Skola Kisanga katika ukurasa wetu.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.